Uwanjani, naomba mjipigie makofi, kwa sababu mchezo inanoga unapokuwa na washabiki wa kuweka hamasa. Lakini hii ligi ya Waitara Cup ilianza tangu tarehe 4 mwezi wa 4.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa na timu 27. Tukaenda zikapungua zikabaki timu 20. Zimepungua zimeenda 16. Zimepungua zimekuja robo finali timu 8. Kwa wakati tumeangalia mchezo wa hapa Manga na Kemambo leo, muda huu wa jioni kuna mchezo unaendelea pale Nyansincha na Mwema. Nadhani wewe mpira haujaisha. Kumbe unafuatilia. Kwa hiyo maana yake hata Manga ambao wametoka leo, maana yake na wenyewe ni wachezaji, mwapigie makofi.
Kidogo.
Yako mambo mengine mengine hapo tuliyapata pata, lakini kama alivyosema mwenezi kwamba timu zilikuwa kwa kutoka Manga sio ajabu, kwa sababu zilikuwa 27 zimebaki 8, na kesho nafikiri tarehe 3 watamalizia sasa kupata timu zile za kuingia nusu finali. Lakini kwa mchezo huu mimi si mwamuzi, lakini maana yake Kemambo hapo atakuwa amesogea kwenye nusu finali. Kwa nafikiri
Mbunge hana baya.
sasa nachoomba tu ni kwamba tumeleta michezo kwa malengo kwanza kujenga mahusiano.
Kifaosi.
Kuna watu ambao walikuwa hawezi kufika Nyamongo lakini wameenda kucheza mpira pale. Kuna hao ambao walikuwa kuja hapa lakini wamekuja kwa sababu nini? Ya mchezo. Kwa lugha zile za kukashifiana siziwepo. Sababu mchezo unadunda dakika 90, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini hawa Kemambo wenyewe wakajipanga kwa sababu na wenyewe kule wanawatafuta. Lakini hawa wanacheza wa vijana kwa sababu kuna zawadi. Tarehe 9 mwezi huu wa 6 ndio itakuwa fainali. Sasa nani anaingia fainali? Nani anachukua kombe? Mimi sijui. Mimi nilichojipanga nacho, mimi ambacho nimepanga ni zawadi nono kwa mshindi wa kwanza shilingi milioni 3.
Ngoja tumsikie mbunge.
Zawadi ya pili, mtu wa pili atapata milioni 2.
Hiyo sio yetu.
Na wachezaji wote kwenye jimbo zima wanajua hiyo zawadi. Mshindi wa tatu atapata milioni 1. Lakini wanapocheza hapa kuna watu watafa na wataalamu wengine wanaangalia mchezaji mwenye nidhamu, siku ya tambulia 500,000, mfungaji bora 500,000, kipa bora 500,000, refari bora 500,000.
Basi bado kocha bora.
Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo wa vitu vingi, kocha bora, umeelewa?
Kocha bora. Semaji bora.
Na siku hii tutaifanya iwe siku ya pekee, kwa maana kwamba tarehe 9 mwezi wa 6 nimekwisha ongea na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ndiye atakuwa mgeni rasmi kuja kukabidhi kombe na ushindi wa siku hiyo.
Semaji bora la mkoa.
Kwa hiyo ni mchezo ambao mtapewa taarifa na eneo ni wapi, wale watakuwa na uwezo kuja kuangalia pia. Maana yake tutakuwa pia na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi niwatakieni kila la heri, nimepita hapo kuwasalimia wale ambao wanaendelea, tuwatakie safari njema, na watu wa Manga kuanzia leo mjipange tena, kwa sababu mwakani kuna ligi kama hii itafanyika.
Nyamongo oye! Manga oye! Haya, tusikilizane vijana. Haya, naomba tusikilizane. Ndugu wachezaji pamoja na washabiki wa mpira, kwanza niwapeni pole kwa michezo mliokuwa nayo kwa muda mrefu mpaka kufikia hapa. Mungu amewasaidia, mmejitahidi, mmefanya mahusiano mazuri mpaka kufikia hapa tulipo. Na hapo wale mliofaulu hapo mnapokwenda, kile mlichokionyesha muendelee kukionyesha. Tunawatakia kila la heri, na wale ambao watakuwa hawakwenda lakini wasichoke, maana michezo bado itakuja mingi. Inawezekana tena mwaka kesho kaanzisha kombe kama hili. Kwa hiyo wasichoke, wasikate tamaa.
Hiyo tuletee mbunge wetu Waitara, tunampenda sana.
Ninyi ndio mtasababisha aje, nguvu zenu ndio sababisha Waitara wetu. Haya.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Nelson Matiko, ni kocha wa timu ya kata ya Kemambo. Tunashukuru sana kwa kuletewa mashindano haya na Mheshimiwa mbunge, kwani ni mashindano mazuri sana ambayo yametuweka pamoja vijana na tumetembea vijiji ambavyo hatukuwahi kufika na kata tofauti tofauti. Tunashukuru sana. Pia kwa mchezo wa leo, nashukuru wenzetu wametupokea vizuri, tumecheza kimpira, hakuna majeraha yaliyopatikana, majeraha madogo madogo ni masuala ya kimpira. Tunashukuru sana, sisi lengo letu halijatimia mpaka fainali. Milioni 3 ni za kwetu, hakuna kushindwa mpaka tufanikiwe.
Asante sana kwa majina, naitwa kocha Geoffrey Gibore aka Mukwena. Ligi ilikuwa ni nzuri sana, japo tumeweza kupoteza kwa mechi mbili zaidi. Mechi ya nyumbani tumepoteza, mechi ya ugenini tumepoteza, lakini kilichochangia sana tupoteze Ni timu ambayo tumekutana nayo ilikuwa bora sana, ilikuwa bora kila idara, ni timu yenye kujituma, ni timu kubwa. Tumeheshimu kuanzia kule nyumbani kwao, tumeheshimu kuanzia Kemambo, tumeheshimu mpaka nyumbani, lakini ni bahati tu haikuwa yetu, tumeweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo tutajipanga kwenye ligi ijayo ili tuweze kufanya vizuri. Mimi ni kocha mkuu wa timu ya Manga.